Ladies and gentlemen.
Album, au sio eh?
Yeah.
Kwa leo tunapiga na story na Mnyamwezi ambaye ameachia album na inafanya vizuri kwenye platform mbalimbali duniani right now. Inafanya fresh kinoma noma. Juma JUX is in a building right now. What's up?
Yeah, African boy.
What up, what up, what up?
Tupo hapa, tupo hapa leo.
Tuko hapa leo.
Yeah.
Mambo ni aje bro?
Bwana poa sana.
Yeah.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Nimefurahi, mapokezi yamekuwa mazuri sana.
For real.
Shout out kwa timu nzima ya Global, sio?
Oh, we take it with pleasure.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Thank you too.
Ni kitu
Global Radio, au sio?
Yeah.
yeah. So kabisa, yani nimefarijika kiukweli.
Na Global Group kwa pamoja. Yeah.
Yeah.
Sounds good. Moja kati ya kitu ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na JUX ni album yake, au sio eh?
Yeah.
Natamani kujua kwa sababu hii ni album yako ya kwanza. Kwa nini imechukua muda mrefu sana kuweza kuachia hii album?
Kwa sababu naweza nikasema nilikuwa sijafikiria kutoa album before, kwa sababu tulikuwa tuna mindset ambayo wasanii wengi tulikuwa tuko hivyo, album haziuzi kutokana na nyuma masoko ya wasanii ambao walikuwa wameanza kufanya mziki kabla yetu, walikuwa wanasema album ni kitu ambacho kinaweza kuwa kifanyi vizuri kwenye soko.
Yeah. Yeah.
So tukawa kama yani hiyo imetulemaza, tukaona bwana single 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 zinafanya vizuri, unafanya mtu shows. Lakini mimi nilivyozidi kukua kisanii, nilivyozidi naanza kutoka nje na safiri na nini, kuna sehemu unafika unaulizwa, okay, where are you from? I'm from Tanzania. Okay, wewe ni msanii wa level gani bwana? Mimi labda ni A-list artist Tanzania. What's your name? I mean, what's your first album? Swali linakuja, unasema sina album. Jamaa pale from pale tunajua basi wewe sio yeye. Yaani msanii mkubwa huna album hata moja. Wakati kuna wasanii ambao wametoka tu juzi wana album 3 4.
For real.
So album ni naweza nikasema ni kama certificate yako msanii kusema kwamba mimi sasa hivi nimeshakuwa.
Si ndio?
Hauwezi kusema mimi ni msanii mkubwa huna album hata moja. So baada ya kujua hivyo, kwa sababu nilikuwa nisharekodi nyimbo nyingi, nilikuwa na studio nyumbani, so mimi narekodi nyimbo kila siku. Sasa from time nasema now I need an album, hadi sasa hivi imekuwa miaka kama miwili na nusu kama sio mitatu. Ndio nikaanza kutayarisha sasa, bwana nahitaji kuwa na album. Nilikuwa nataka nitoe mapema, lakini sometimes unaongeza vitu, nilikuwa nataka theme ya album. Na sasa hivi imekamilika, na watu walipata bahati kusikiliza nadhani wataona kwamba ime deserve kuna huo muda, kwa sababu kila nyimbo ambayo kwenye album ni mimi naweza kusema ni single, kwa sababu nilikuwa si rekodi kwa sababu ya album, nilikuwa na rekodi ili nitoe, sema ndio nimekusanya sehemu moja imekuwa album. Yeah. So more than 2 years.
Na usio. More than 2 years, man.
Yeah.
Yeah, imekuwa ni journey fulani kali, lakini tumepokea album kwa ukubwa kwa sababu ni album fulani ambayo imesheheni mangoma kibao.
Yeah.
Kwa nini imekuwa album nzima ni ngoma za mapenzi tu? JUX, huh?
The love, kwa sababu nilikuwa nataka hiyo ni theme. Unajua mimi naamini kwenye album, ukiangalia nafuatilia sana mimi muda mwingi ambao sifanyagi muziki au sifanyagi vitu vingine vya biashara, huwaga nafanya sana research kwenye nakuwa online, nasoma vitu ambavyo duniani watu, yani kuna vitu na nini. Nimegundua album zote ambazo zimeshawahi kuwa bora duniani ni album ambazo zilikuwa na theme. Theme ni kile kitu ambacho mixtape ndo unaweza ukachukua ngoma tu hii, yani ngoma tofauti tofauti unaweza kuweka sehemu moja sasa, lakini album ili iwe nzuri na nini make sense lazima iwe na theme. Kwa nini hii album? Yani kuna kitu gani kimemfanya huyu mtu atoe ile album au kwa nini?
Story behind.
Elewa. So theme yangu mimi nikasema bwana, mimi nataka iwe the love album.
For real.
Mapenzi yana vitu vingi sana. JUX anajulikana kama ni msanii ambaye anaimba nyimbo za mapenzi.
Kwenye bank wananidai.
So package yangu ya kwanza mtu akisikiliza kuni introduce kwenye dunia au sehemu nyingine, anabidi akisikiliza album yangu awe anafikiria love kuna njia tofauti tofauti.
Yeah.
Ndio maana ikaja theme ya the love album.
Yeah.
Yeah.
Sounds good.
Okay, hapo hapo kwenye album. Apart from pesa, ni faida gani ambayo unaipata kama mwanamuziki ukitoa album?
Respect. Respect kwanza, cha kwanza, kwa sababu album inaonesha kiwango cha uwezo wako. Kuna msanii mwingine wanakuja anafanya ngoma moja, ana hit ya pili, unasikia yule mmoja kabahatisha, ya tatu nini. Album ni package ambayo unasema bwana JUX ndo huyu. Umenielewa? Kwa hiyo album yako ukiweza kutoka na ikafanya vizuri ni heshima kubwa sana na kuonesha kwamba wewe sasa umeshakuwa ni mwanamuziki ambaye umenini. Umenielewa? So nasema album ina, ndio maana nikasema mfano mmoja kwamba kama umeenda shule kuanzia darasa la kwanza hadi la saba unamaliza unapata cheti, au darasa la form 1 hadi form 4 una graduate. Unaweza kuta form 1 na form 2 na form 3 kuna kitu utakuwa umeshakipata tayari kinatosha kwamba vitu vingine vitakuwa vidogo, lakini hadi unafika form 4 unapata certificate inaonyesha bwana huyu ana elimu kasoma, kuna vitu kavivuka. So album ni kitu ambacho ni step kwa msanii nje ya hela, ni heshima kwa msanii na ni kama, yani si, I don't know how to put it, ni kama kiwango fulani cha sanaa yako kilipofikia, kinakuonesha wewe ni mtu aina gani kwenye muziki.
Yeah.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.